Vinahusu maisha ya watu wote duniani. Kwenye wimbo wangu ukisikiliza, hata kama upo Australia, hujawahi kuja Bongo, una relate kama unaelewa ninachokisema.
Yes.
Yeah, so naimba kwa ajili ya watu wote na waliopo pia kwenye industry. Yeah.
Okay.
Ukaribu wako na Lady Jaydee uko vipi, Rapcha? Kwa sababu kama ambavyo umesema list ya majina ni watu wazito, watu wakubwa, na wewe tumekuona. Ukaribu wako na Lady Jaydee uko vipi?
Ni mama yangu na hii ilikuwa ni list ya watu wakubwa. Nimepata nafasi kama mwanafamilia, lakini pia kama mmoja wa watu wakubwa, the last king of 90s.
Yeah. Kama ambavyo umesema ni mama yako, ni mtu ambaye anafanya mziki, ni legend wa muda mrefu sana. Ni vitu gani ambavyo umekuwa ukijifunza kutoka kwake?
Yeah, vingi sana. Kama unaona hichi anachokifanya sasa hivi ni kitu ambacho nikiangalia performance najifunza, nikiongea naye najifunza, tunaongea hadi vitu ambavyo ni nje ya music, so najifunza katika vitu vingi sana. Yeah.
Industry pengine ina changamoto nyingi sana na ina mambo mengi sana, lakini miaka 25 si mchezo, si kitoto.
Yeah.
Na wewe sasa hivi unafanya muziki, pengine umejipangaje pia kusimama, pengine uje ufanye zaidi ya miaka 25, tuje tumsikie Rapcha anafanya miaka 30, miaka 40. Umejipangaje pia?
Nilichojipanga ni kuhakikisha na mimi kama artist ambaye niko Tanzania naangalia direction ya rap miaka 25 mbele inaenda vipi. Yeah. Nataka direction ya rap iwe more African na itakuwa hivyo as long as niko hapa, as long as Mungu ananiweka hai.
Lakini pia Rapcha, hujawahi fikiria labda kufanya muziki tofauti na rap? Kwa sababu mama ambaye tupo kwa ajili yake hapa ni mtu ambaye anafanya muziki wa aina tofauti tofauti, rap, anafanya bongo flava. Pengine hujawahi kufikiria pia hata wewe kufanya maybe tukuone Rapcha kwenye singeli amapiano na muziki mwingine?
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Latifa, ukitulia asubuhi kasikilize nyimbo zangu nyingi ambazo hujawahi kuzisikiliza. Kila aina ya mziki unaoisema nishawahi kuifanya, pengine zaidi ya mara moja. Singeli nishafanya, piano nishafanya. Ndio maana kila aina ya mziki. Mimi ni mwanamuziki, so nafanya music as long as ina move spirit yangu nafanya. Nikiamua kesho kutoa EP ya taarabu nafanya, kwa sababu ni music na ndo ninavyo feel. Yeah.
Labda Rapcha, ulivyomshirikisha kwenye ngoma yako Lady Jaydee, huenda ndio hii imekupa nafasi ya leo wewe kuwepo hapa kama Gen Z, kwa sababu nikiangalia Gen Z hapa sioni kabisa kina Young Lunya, sijui akina nani, Conboi, namuona Rapcha peke yake.
Lakini pia kuna watu wengi aliowashirikisha hawapo hapa. Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana nao, huenda nao wana mistake tu za leo kuto kufika hapa.
Yeah, so it's a blessing. Ni baraka kuwepo hapa. Yeah.
Una feel vipi lakini baada ya kumuona, kumshirikisha, kumwamini mwanamke ambaye amefanya muziki kwa muda mrefu na leo pia ametimiza miaka 25. Wewe una feel kitu gani labda?
Yeah, ni na feel energy ambayo ni nzuri na feel inspired. Yeah.
Sawa, Young Lunya ni msanii ambaye anajisifia sana. Wasanii wengi mnasema hivyo pia. Young Lunya anajisifia hicho kitu.
Sidhani kama kuna rapa anajisifia kama mimi. Sidhani.
Hii mpya hii.
Yeah, kwa sababu hausikilizi. Ila ukisikiliza close, no.
Rapcha, unajua Rapcha tunasikiliza ngoma zako.
It's the way ambavyo ninajisifia, unaweza usinotice kwa sababu ya namna ambavyo ninaifanya. Kwa hiyo yani it's just ambavyo unasikiliza hivyo.
Why Young Lunya tunamuelewa kwamba anajisifia sana, Rapcha hatuioni hiyo kitu.
Kwa sababu ya kila mtu namna ambavyo anaifanya.
Unaamini kwamba Young Lunya ndo namba moja kwenye rapper kizazi kipya?
Ngoja nikwambie kitu, muziki wa rap na majigambo ni hivi, huwezi ukatoa. Kwa hiyo hata kama tunaongelea vitu vingine, kuna muda you just have to talk about yourself, namna ambavyo unafanya. Kwa hiyo hizo ninafanya sana sana.
Sawa, Rapcha tunamuona pale kwa majani anaondoka mwenyewe tu, lakini Dwini tuliona pia anakuja vizuri, lakini sijui yuko wapi Dwini.
Yupo anafanya vizuri, ana project ambayo ameitoa kwenye Usichukue Sifa za Mungu pia yupo, so anaendelea kufanya vizuri. Yeah.
Rapcha, sasa hivi tunaona situation ambazo zinazoendelea kwenye record label. Mambo yamekuwa mengi sana. Tumeona imetokea kwa Ibra, tumeona imetokea kwa Yami, na juzi juzi tu hapa analalamika dada yetu ambaye hana jina lakini akilalamikia record label kwa maana mikataba inawanyonya sana wasanii. Tunataka take yako Rapcha kutoka kwako wewe.
Take yangu kwenye nini?
Yes, kwa maana hii mikataba hii ni kweli kwa maana hizi record labels zinawanyonya wasanii?
Kila mtu yuko kwenye mkataba tofauti.
Kila mtu amesaini mkataba tofauti, sijapata bahati ya kujua mikataba ya wenzangu inasema nini, lakini kila contract ni kitu cha kuwa nacho makini tu, ndio kitu ambacho tunaweza tukasema.
Kuna rebels zingine ambapo wasanii wametoka, walikuwa wanalalamika kwamba wanabaniwa kufanya show sometime, ku release ngoma wakati timilifu. Kwako wewe ikoje? Uko kwenye lebo?
Siko kwenye lebo.
Kwa Majani umetoka?
Umeona jinsi ambavyo imekuwa clean hata hujajua. Taarifa mbaya inasambaa vizuri mno. Toka mwaka jana nimetoka, ila umejua sasa hivi. Hey.
Okay, ulikuwa salama na kuachana na Majani, ilikuwa hakuna tatizo lolote.
Yeah, kuna tatizo.
Kitu gani ambacho unajivunia kuwepo kwa Majani na kuondoka salama? MBOSSO tumeona ameondoka WCB hajadaiwa.
Kila nilichokosa shule nimejifunza pale.
Kimaanisha nini? Ulikuwa unafundishwa kama darasani au?
Hiyo nakupa homework, sikiliza, usichukue sifa za Mungu. Project yangu mpya nimeeleza.
Ndio pia kinachonishangaza Rapcha, unasema kwamba umeondoka kwa vizuri, lakini ukisikiliza ukiona title ya usichukue sifa za Mungu, kuna majina, kuna maneno ambayo tuna maswali ambayo bado yanabaki, kwa maana kama kuna vitu ambavyo Majani alikuwa anavifanya kwako ambavyo kama alikuwa anataka credit za Mungu yani.
Project ya usichukue sifa za Mungu mpaka sasa hivi imesikilizwa na watu wengi.
Sure.
Kabla sijaitoa hiyo message nilikuwa nimeitoa na imeonekana kwa watu wengi. Waliopata nafasi ya kuisikiliza wamejua nini ambacho nimeongea ndani na kwa nini nimefanya ikaitwa hivyo. So kwa kila ambaye, kwa faida ya kila ambaye ananisikiliza, take time, sikiliza mixtape yangu Usichukue Sifa za Mungu, don't take God's credits. Enjoy nayo. Kila maswali wanayouliza hapa majibu yake yapo humo.
Rapcha, imekuwaje kwako?
Kuna swali moja kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Billnass. Ni mara ya pili kwenye post yake Insta story anazungumzia kuhusiana na wasanii ambao wanakuja kwenye game ama wanatamani kuwa maarufu, wawe makini sana na dhulma, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye industry ya muziki. Ukiwa kama msanii, lakini pia kwa muda mrefu umekuwa kwenye game, unaona hizo vitu ambavyo amevitaja Billnass kuhusu dhulma na vitu kama hivyo, ama wewe unazungumziaje?
Yeah, kama nilivyokuambia asante kwa kunielezea alichokiandika. Vitu vyote hivyo alivyovizungumza nafikiri vipo kwenye industry zote. Kama umefanya biashara umekutana na hivyo vitu. Kama umefanya music umekutana navyo, kama umefanya kitu kingine chochote umekutana navyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye industry zote. Cha msingi ni wewe ku maintain relationship yako na Mungu, na Mungu wako ambaye unamwabudu. Maintain relationship yako na Mungu ili uwe salama kwenye kila ambacho unakifanya. Yeah, Yesu anaokoa, Jesus saves.
ST Bongo, nyumbani kwanza.